Zaidi ya milioni 7 kwenda na kurudi, kwa utaratibu wa kampuni ambazo watu ambao Mungu amewapa huduma hiyo ya kusaidia upande huo. Sasa ni wangapi ambao wangeweza kuafford milioni 7 ili kwenda kukutana na Mungu? Otherwise tusingekuwa tumewahi kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi hicho sasa, baada ya Musa, hawawezi kujenga madhabahu kila mmoja. Wakati ule wa kina Ibrahimu, huyu alikuwa anaweza kujenga madhabahu hapa na akaenda akajenga madhabahu pale, akimalizana Mungu anaondoka, akienda pale anajenga madhabahu. Inapokuja wakati wa Musa, mfumo umebadilika. Hatujengi madhabahu kila mmoja, wala si tu kila madhabahu. Madhabahu ambayo Mungu anaisikia, anaiona na anakutana na sisi ni moja, iliyojengwa na Musa. Ndiyo hii niliyoiamuru, kwa sababu inafanana na madhabahu yangu ya mbinguni, ina utaratibu kama ule ule. Ninaweza kuja mimi Mungu nikakaa pale na nikawahukumu na nikamaliza nikaondoka. Bwana asifiwe, haleluya. Sasa this time ninataka tena kubadilisha mfumo wa madhabahu hapa duniani. Ndipo ujio wa Yesu Kristo pamoja na mengine unabadilisha hata mfumo wa ibada. Yesu anapokuja huyu sasa ambaye tunaenda kusherehekea birthday ya kwake Christmas, anabadilisha mfumo mzima wa ibada. Mungu aliona ya kwamba sasa itakuwa ngumu sana mtu kuweza kutoka Dar es Salaam kuja nani kuniabudu, mtu kuweza kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka wapi, na mimi nataka nijifunue kwao tena. Sasa si Mungu wa Israeli peke yao, napanua wigo juu hata ya wale wote niliowaacha nje, wote atakayenihitaji mimi nitakuwa Mungu wake. Kwa hiyo ninaleta agano jipya. Hili agano sitakuwa tu Mungu wa Israeli, ila nitakuwa Mungu ya yeyote atakayeniamini mimi kupitia huyu mjumbe wangu wa agano jipya ninayemtuma huko duniani, anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo yeyote, si tu ndani ya nchi ya Israel, bali yeyote atakayenitaka, awe China, awe Brazili, awe Tanzania, awe Malawi, awe Marekani, awe Uingereza, yeyote atakayenitaka mimi Mungu, pale atakapokuwa, nitakuwa Mungu wake, nami nitafika na nitamsikiliza. Kwa sasa lazima niondoe mipaka ya madhabahu ya kwangu ambayo ilikuwa imefungwa ndani ya nyumba inayoitwa hekalu ndani ya Israel pale Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anavyokuja pamoja na mengine, anabadilisha hata mfumo wa ibada wa kumfikia huyu Mungu wetu. Kokote kule tutakakokuwa, tutaweza kukutana na huyu Mungu wetu Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua muda mrefu kukuonyesha hizo madhabahu zilivyokuwa nyuma, makusudi tupate kashule kidogo ili tuendelee, alafu tuendelee kujifunza habari ya madhabahu hii ya Agano Jipya. Sijajua labda tutaigusa leo tu au leo na kesho, lakini tuangalie kidogo hii madhabahu ya Agano Jipya ambayo Yesu sasa anakuja kuileta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata pale siku za kwanza, kwa mfano, mtu alikuwa anajenga madhabahu, akishaijenga inajengwa na mwanadamu, ila akishamaliza kuijenga akaitia wakfu, sio ya mwanadamu tena, ni ya Mungu. After all, mpaka leo tunajenga hata makanisa, tunajenga madhabahu za Bwana. Unajenga tu na tofali na simenti na nini, mnaiwekea nakshi tunavyotaka. Ikishamaliza kutiwa wakfu, my brother, kama ulikuwa unataka kucheza nayo, cheza nayo kabla haijatiwa wakfu kwa jina la Yesu, kwa sababu kilichotiwa wakfu kwa Bwana si cha mwanadamu tena, ni cha Bwana. Ndio maana ya wakfu. Wakfu ni neno la kiroho sana. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotiwa wakfu ni cha Mungu husika wa madhabahu hiyo, sio tena cha mwanadamu, ni cha yule Mungu ndiye anayekifuatilia. Nakumbuka kipindi cha nyuma tumewahi kuwa tunaombea mtu, mimi na rafiki yangu moja hivi kanisani. Wakati tunamwombea yule mtu alikuwa mchawi sana, akaja na vitu vyake vya kichawi. Kwa hiyo akasema nitavileta, akasema nenda uvilete. Kwa hiyo akaenda na akarudi amechelewa usiku. Tukaanza kumwombea, akachelewa kurudi, maana alienda kuleta makabrasha yake yote aliyokuwa akiyatumia. Alivyoyaleta tukaanza kumwombea, tukamwombea. Ilichukua muda mrefu sana, nafikiri sikumbuki, lakini inawezekana labda ilienda mpaka saa 6 usiku huko saba. Kwa hiyo tulivyomaliza tukatafuta kiberiti pale ili tuweze kuchoma yale makabrasha yake. Tukatafuta kiberiti kikakosa, tafuta kiberiti kikakosa. Tukajua bwana, acha tuviache hapa, tutadili navyo asubuhi. Kwa hiyo tukaviweka sehemu fulani kanisani kwa chini, tukaondoka. Sasa walinzi waliokuwa wanalinda pale kanisani, mmoja wapo ilikuwa ni mida ya alfajiri, nafikiri mida ya saa 11 hivi, kwa sababu alisema ilikuwa ni alfajiri karibia kuna kucha.
Akawa katika kupitapita ile wanalinda na nini, akaona vifuko vile. Ni vinini hivi? Hebu nivifahamu. Kwa kazi yake lazima of course aone, na alijaribu kujua vitu ambavyo anaona. Yeah. Kwa hiyo alivyojaribu kuangalia, alivyoshika vile vidude pale pale akapiga chini. Tena alikuwa sio Mkristo, ni hao walinzi wa makampuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alivyopiga chini, wenzake wakaja, wakakuta amepiga chini, nini na nini, kuja kuangalia alivyopiga sasa alikuwa anaanza kuvifungua hivi, wakaona vile vidude, wakaogopa, wakajua huyu kagusa visivyogusika. Kwa hiyo wakaogopa. Asante Yesu kwa kuna karibia kucha. Kwa hiyo baada ya muda mchache watu wakaanza kuingia kanisani pale saa 12 na nini. Sasa katika waliokuja walikuwepo na watumishi, kwa hiyo walivyoona wakaelewa ni nini. Kwa hiyo wakamwombea yule mtu akazinduka akarudi. Sasa sisi tukarudi baadaye, tulivyorudi baadaye tulichelewa, sikumbuki tulienda saa ngapi, lakini sasa ndo tunafika wanaanza kutupa story ya yaliyotokea. Tukamwambia ni sisi tuliacha, tukawapa story ya yote kwa nini na tuliacha pale. Tulikosa kiberiti usiku na tukaona tusipeleke mbali, yakae tu eneo hili hili. Sasa kwa hiyo yule ndugu nasikia alivyozinduka akaanza kuwahoji, wakamuelezea nini kimetokea, akamwambia namuhitaji huyu Mungu wenu. Kama nyie mnaweza kuvishika na kuvifanya nini visiwapige, mimi nimevigusa kidogo vimenitandika, namuhitaji huyu Mungu wenu ili na mimi niwe na nguvu juu yake. Kwa hiyo akaanza utaratibu na nini mpaka baadaye akabatizwa akawa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Nichotaka kusema ni nini hapa? Vile vitu ndio maana huwa tunavichoma. Tunaviombea, tumemaliza, alafu tunavichoma moto. Vile vitu vimetiwa wakfu kwa Mungu husika. Kuna Mungu anayevilinda na anavitaka vitu vyake virudi. Sasa yule mtu amevigusa akiwa hana nguvu za Mungu zaidi ya yule Mungu wa vile vidudu. Yule Mungu bado anatetea vile vitu sio vya yule mtu. Hata kama yule mtu wakati anaanza uchawi walienda wakamwambia leta hiki, leta hiki, akavipeleka, wakavitia wakfu kuzimu, vikafanywa moja mbili tatu. Vile vitu si vya kwake tena, vile vitu ni mali ya yule Mungu aliyekuwa akimwabudu, aliyekuwa akimtumikia kipindi cha nyuma. This time wanapomaliza, ndio maana wanaambiaga rudisha vitu vyetu. Akuvirudisha, sisi tukamwambia vilete tuharibu kazi zao hizi. Wale bado wanadai vile vitu kwa sababu ni vya kwao, kwa sababu vilitiwa wakfu. Baada ya kutiwa wakfu sio vya kwake tena, ni mali ya yule Mungu aliyekuwa akimwabudu. Tunapotia wakfu madhabahu, si kwamba ni nyumba tena, si kwamba ni jengo la kawaida tena, ni matofali, ni simenti. Ishatiwa wakfu. Hii ni mali ya Mungu fulani ambaye tumemtia wakfu kwa jina lake. Na sisi makanisa tunapoyatia wakfu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu Jehova kupitia mwanae Kristo Yesu ndiye anakuwa mmiliki wa vile vitu. Kwa hiyo never tamper, usijaribu kucheza na vile vitu tena, kwa sababu hauchezi na askofu, hauchezi na mchungaji, hauchezi na mwinjilisti, hauchezi na nani, unacheza na Mungu wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ujio wa Yesu Kristo unakuja kubadilisha mfumo mzima wa ibada. Moja, jambo la kwanza, alibadilisha eneo la madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia wakati wa Musa ilikuwa inawalazimu kwenda wote kuabudu Yerusalemu. Yesu anapokuja anasema ninabadilisha mfumo wa ibada. Hamtahitaji wote kwenda Yerusalemu kuabudu. Hila nitabomoa hizo kuta. Ndio maana kuna kipindi Yesu alisema nitavunja hizo kuta la hekalu kwa siku 3 na nitalijenga tena. Wale watu wakasema tena, huo mstari sikumbuki uko wapi, naweza nikautafuta. Lakini wale watu wakacheka wakasema huyu jamaa ameweuka. Yaani ukiangalia pale ni kama alikuwa anabishana nao. Alivyotamka hilo jambo tu wakasema hey, hey. Biblia inakwambia wakainuka wakataka kumpiga mawe. Huyu jamaa sasa ni mwehu. Wakamwona huyu Yesu, huyu jamaa ana shida ya akili, anahitaji kupelekwa huko psychiatric. Ili dude lililojengwa na Suleiman kwa miaka mingapi, yeye anatuambia kwa siku 3 alibomoe na alijenge. Lakini alichokuwa anakimaanisha ni hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mnatazama katika mwili, mimi ninatazama katika roho. Ukiangalia Yohana sura ya 4, mstari ambao ni common, tunamkumbuka yule mama Msamaria. Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 19. Yule mama Msamaria ambaye Yesu alikutana naye Akaanza kujibizana naye. Yesu, yule mama alikuwa anachota maji kisimani, na Yesu akaanza kuzungumza naye akiwa anajaribu kupima uelewa wake juu ya mambo ya mbinguni na mambo yanavyosema na manabii walisemaje, inabidi waabudu vipi. Kwa hiyo akawa ni kama anafanya naye mahojiano kwa kupima uelewa wake ukoje. Wakajibizana kwa muda mrefu, na Mungu na Yesu akagundua ya kwamba huyu mama kidogo ana uelewa wa mambo ya mbinguni, si kwamba yuko mbali sana na Biblia, chisema tu kuna baadhi ya mambo machache ambayo bado hajayapata. Kwa hiyo akaanza kumshuhudia habari za ufalme wa mbinguni. Ndio tunasemaga unaposhuhudia mtu anzia mbali kidogo, sio tu unafika unaambia nataka kuokoka, nataka kuokoka, hebu sema Bwana Yesu asifiwe. Naokoka ndo nini? Huyo Yesu ndo nani? Lazima uanzie mbali kuweza kuangalia kiwango chake cha uelewa, kiwango chake cha ufahamu ya mambo ya mbinguni. Utakapokuwa umeshakijua, basi anzia hapo hapo sasa kuanza kuingia taratibu na kumwambia nini maana ya Mungu, nini maana ya upendo wa Bwana kumwachilia Yesu Kristo kuja duniani. Unaanza taratibu taratibu taratibu. Kwa nini anamhitaji Yesu? Huyu Yesu ni nani anayemhitaji? Ili aone kwa nini namhitaji huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ndiyo mazingira aliyokuwa akimjengea huyu mwanamke. Kwa alivyoendelea kuzungumza naye sana, sura ya 4 mstari wa 19 inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kwamba wewe ni nabii. Lakini baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi, yani nyinyi Wayahudi, ya kwamba mnasema ya kwamba husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Akimwambia yale niliyoyakwambia ya kwamba kama tunahitaji kuabudu, tunahitaji kukutana na huyo Mungu Jehova, ni lazima twende huko Yerusalemu. Lakini hata sisi Wasamaria angalau tunaidia baba zetu wa kuhitaji kwenda Yerusalemu, ndio kina Ibrahimu walikuwa wakienda wanaabudu huku, kina Yakobo alienda wakaabudia kule, kina Nuhu walikuwa wanaweza kutoa sadaka katika milima ile. Lakini nyie Wayahudi ambaye mnaamini katika sheria ya Musa, mnatuambia kwamba ni lazima sasa twende tuabudie hapo katika Yerusalemu, ambapo ndiko lililojengwa jengo na Suleimani, na ile madhabahu iko ndani ya lile jengo. Kwa hiyo Yesu akaona huyu mtu anaoelewa kabisa kufuatana na maagano yaliyopita. Mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa uniamini, yani saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu, haitawalazimu kumwabudu katika mlima huu wala kule Yerusalemu, hamtahitaji tena kwenda Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 23, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Anamwambia saa inakuja, tuliokuwa wote katika hizi siku niliwaambia agano jipya lilianza baada ya Yesu Kristo kutoka msalabani. Kwa Yesu Kristo alikuwepo katika miaka 3.5 akitufundisha, lakini alikuwa bado agano jipya halijaanza kufanya kazi. Ndio maana anamwambia saa inakuja na saa ipo ambayo wamwabuduo Bwana atamwabudu katika roho na kweli. Wamwabuduo wata ni wakati ujao. Bwana Yesu atakapokuwa, ina maana akimaanisha nitakapoenda msalabani nikitoka tu hamtahitaji tena, nitabomoa kuta za hiyo hekalu, na nyinyi mtaweza kuniabudu yeyote kokote kule atakakokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atafuta watu kama hao wamwabudu. Maana Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye mwapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo ulitutoa sisi kutulazimu kwenda kuabudu katika ile madhabahu. Sasa yeyote kokote atakakokuwa anao uhuru wa kumwabudu huyu Mungu Jehova kama atayaamini na kuyasadiki. Ametumia neno kusadiki haya maneno ayasemayo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiniamini mimi na sheria ninazoambia mimi Yesu Kristo, mkiniamini na kunifuata na kunitii, ndipo mtakapokula mema ya nchi, mtakapozipata baraka za Bwana. Ukilifuata neno langu, nami nitakaa ndani yako, nawe utakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wa Musa sheria zilikuwa zimeandikwa. Tena ukiangalia sasa, ukisoma vizuri lile Agano la Kale, unaona zile sheria 10 ambazo na zile na kile kitabu ambacho kilikuwa, nafikiri wa theolojia wanaamini kuna sheria nafikiri 613 au 14.
Bwana Yesu asifiwe. Zile sheria zilikuwa zimewekwa ndani ya ile madhabahu. Tena ukiangalia zilikuwa zimewekwa chini ya kiti ambacho kiti cha Bwana cha hukumu kilikuwa kinakaa juu ya zile sheria. Kwa hiyo yeye anahukumu kufuatana na zile sheria alizoziandika zilizoko chini ya kiti chake. Nitawahukumu kufuatana na sheria hizi. This time sheria hamtazifuata pale, ila sheria yeyote atakayeniamini mimi nitaandika sheria ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Waebrania 8:10 anatuambia hivyo ya kwamba sasa ataandika sheria ndani ya moyo wake. Maana hili, Waebrania 8:10 anasema, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nitaandika hizi sheria ndani ya mioyo yenu. Sasa hazitakuwa tena chini ya kiti, ila zitakuwa ndani ya mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote atakayehitaji sasa kunifuata mimi atafuata sheria ndani ya moyo wake, na atakayekuwa anazisoma hizi sheria ni Roho Mtakatifu. Ndio maana utakuwa unashuhudiwa, utakuwa unasemeshwa, utakuwa unafanya nini? Roho Mtakatifu Mungu atakuhukumu kufuatana na neno ambalo limejaa ndani yako. Ndio maana tunasisitiza sana kusoma neno la Bwana. Soma sana neno la Bwana ili liweze kukuongoza. Kuna wakati utafika utahitaji kufanya jambo hata wewe pasipo kujua. Roho Mtakatifu atakukumbusha, atasoma zile sheria kwa sababu umeshaliweka neno ndani ya moyo wako. Atalisoma na utaanza kusikia unakosa amani, utakumbushwa aina fulani, utafanya nini? Roho Mtakatifu anakusemesha kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Praise. Fuata hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara hii nitaziandika sheria zangu ndani ya moyo wenu. Yesu Kristo anapokuja anaandika sasa Mungu sheria zake ndani ya mioyo yetu, wala hatuhitaji kukalili sheria 613. Unadhani jambo jepesi? Ni wangapi ambao wamepata 100 kwenye mitihani yao darasa la 7, form 4, form 6, chuo kikuu, kwamba ulikuwa unapata 100? Kama ulikuwa unapata 90, 80, 70, that means katika sheria za Bwana ingekuwa ni ngumu kuweza kuzikumbuka, kwa sababu anachokihitaji yeye ni sheria zote ziwepo ndani ya moyo. Sasa si jambo jepesi, ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu ataweza kuzisoma. Unapookoka anaziandika sheria, anakuwa anakukumbusha. Unapokuwa unaendelea kusoma neno, anakukumbusha, anakukumbusha, anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na hii sasa ina maana, ndio maana anasema sisi tunafanyika kuwa mahekalu. Baada ya Yesu kuja sasa, anavunja lile hekalu. Wewe ndiye unayefanyika kuwa hekalu. Mwili wako sasa ni hekalu la Bwana. Madhabahu inaama kutoka pale mbele, madhabahu inahamia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hiyo madhabahu sasa ya Bwana ambayo tulikuwa tukienda kukutana nayo Jerusalem, this time inahama, anaileta ndani ya moyo wako, na wewe ndiwe hekalu lake. Hapo anapendaga kuambia watu ambao tunapenda sana kuheshimu kanisa na madhabahu, lakini hatujiheshimu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ndiwe hekalu, vile unavyoliheshimu kanisa ndivyo uheshimu mwili wako, kwa sababu huo mwili wako ndilo hekalu la Bwana. Unavyoheshimu madhabahu ya Bwana, unapoisogelea kwa hekima yote, ndivyo uheshimu moyo wako. Kwa hiyo usiruhusu kitu chochote kichafu kuweza kupita hapo au kukaa hapo. Jitahidi sana kichafu kisikae ndani ya moyo wako, hata kama umejeruhiwa vipi, jitahidi kukitoa. Bwana Yesu asifiwe. Usiheshimu madhabahu ya nje ukaiacha madhabahu ya ndani yako, kwa sababu Bwana atakapokuja, kabla ya kukuona ndani ya madhabahu ya nje, atahitaji kukuona ndani ya madhabahu ya Bwana, na hiki Yesu ndicho alichokileta. Kwa hiyo ya kufaa sasa kumwabudu Bwana. Ndio maana hapo niliposomea kwenye Yohana 4 anasema wamwabuduo katika roho na kweli. Nafikiri kesho tutaangalia sasa ka kipengele kingine zaidi ka hiyo madhabahu ambayo Bwana alijenga katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yafaa sasa kujilinda na kujitunza sana wewe. Tunza sana mwili wako kama unavyolitunza kanisa la Bwana. Kama unaendaga kulifanyia kanisa la Bwana usafi, unaendaga kufagia, unaendaga kupanda maua around hilo kanisa, unaliheshimu, ndivyo ya kufaa sasa kuheshimu hekalu la Bwana kama wewe, kwa sababu wako anaishi ndani yako. Ule ukuu wa Mungu tuliokuwa nao kabla ya dhambi, Mungu anapourejesha sasa kwetu, haurejeshi moja kwa moja ndani yetu, ila ule ukuu anauweka ndani ya Yesu.
Tunapohitaji Mungu, tunapomchukua Yesu tukamuweka ndani yetu, tumemweka Yesu na ukuu wa Mungu ndani yetu. Sasa Yesu anahitaji kukaa sehemu ambayo ni safi na takatifu sana, ambayo ni wewe ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unapomuudhi Yesu, akiondoka, anaondoka yeye, utakatifu wake anaondoka ndani yako. Unapomuudhi yeye, akiondoka, ina maana ule ufalme wa Mungu umeondoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndio madhabahu. Kama kipindi kile ambacho kipindi cha Musa, tunaona utukufu ulikuwa ukizunguka sana lile hekalu. Hata Mungu alipokuwa akija kushuka, ukisoma vizuri unaona alikuwa alijiwi jambo la kawaida. Kwanza zinakuwa ngurumo, halafu wingu linashuka juu ya ile madhabahu. Kuna kipindi wale wana wa Israeli walitaka wakawa ni kama wanamlaumu Musa na nini, nao wanataka wanae na yule Mungu, akamwambia haina shida. Na alipoenda kwa Mungu, Mungu akamwambia asi wametaka wao, haina shida, waambie wajiandae, mimi nitakutana nao. Walipoenda kukutana naye, kabla Mungu hajafika, hizo ngurumo zilizokuja, tetemeko lilipokuja, huo kabla yeye mwenyewe mwanaume hajafika, ila ule upako uliozunguka eneo lile, wakaanza kuogopa na kutetemeka. Basi Bwana akafika, akazungumza nao, wakasikia. Walipomaliza Mungu akaondoka, akamwambia Musa, sikiliza, usirudie tena tendo hili. Ukitaka kukutana huyo Mungu, nenda kazungumza naye wewe, tuletee sisi habari za huyo Mungu na sisi tutasikiliza na tutatii, ila hatumuhitaji tena kumuona kama ujio wake ndio wa namna hii. Akamwambia sasa mmeelewa napoendaga kule Sinai ninachokutana nacho ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo Mungu ndivyo alivyokuwa akija juu ya ile madhabahu aliyokuwa ameifanya Musa, alikuwa akija kwa sura hiyo. Wanapokuja wakiingia kule ndani, anakutana na Mungu kwa staili ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama alikuwa anakuja kwa sura na staili ile, ni mtakatifu na msafi sana. Hata sisi pia yatufaa kukaa hivyo, kwa sababu anapokuja anakuja kwa staili ile. Tunze sana utakatifu wako tunapoenda kumpokea Yesu katika Christmas, ili anapokuja, kwa sababu anaijenga madhabahu yake ndani yetu na anakuja kuishi ndani yetu na sisi ndani yake, ili sasa tuweze kuishi naye, tuweze kuexperience hizo baraka za Bwana kama tulivyo walivyoishi kina Adam pale Eden. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema asante kwa sababu wewe ni Bwana na wewe ni mwema. Mungu, umeanza sasa kugusa pamoja nasi kipengele hiki, e Mungu, cha madhabahu. Nasi ndio e Bwana wetu na Mungu wetu, madhabahu yako unaishi ndani yetu, Kristo Yesu. Kama ulivyotuambia, sio jambo jepesi, hatuwezi, si tu sio jambo jepesi, bali hatuwezi e Bwana kuweza kuishinda dhambi kama si wewe ndani yetu unaweza kutushindia hii nguvu ya uovu. Ni kuu sana na na uwezo mkubwa sana e Bwana, na ilipata haki zote katika ulimwengu wa roho za kuingia na kututawala Jehova tokea Adam. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu, ni neema yako tu Kristo Yesu inayotuwezesha Bwana kushinda nguvu ya dhambi, nguvu ya uovu e Bwana. Raba zaiga raigatai. Ni neema yako tu Mungu wetu na Baba yetu kupitia mwanao Kristo Yesu. Anapokuja kukaa ndani yetu anatushindia nguvu ya uovu e Bwana, kuua tamaa za kianadamu ndani yetu. Mungu wetu na Baba yetu ana hema na rehema, ndiye anaweza kutukingia na kutushindia e Bwana nguvu ya uovu wote ule e Bwana, tukaishinda zinaa, tukashinda ulevi e Bwana, tukashinda hasira na chuki, tukashinda Mungu wetu na kutokusamehe e Bwana. Raba zaigai, sisi kama sisi katika hali ya kibinadamu hatuwezi. Kristo Yesu, tazama e Bwana, tunaendelea kutafakari kuja kwako e Kristo Yesu kama Christmas. Tunakuhitaji kama ulivyofanya mioyo yetu kuwa madhabahu yako Kristo Yesu, ili Mungu tuweze kushinda hila zote za mwovu Ibilisi, ili Mungu tuweze kushinda nguvu ya mauti ndani yetu e Bwana. Ni wewe uwezaye kushinda hii nguvu ya mauti Bwana, kama ulivyoishi ndani ya ile madhabahu kipindi cha kina Musa e Bwana wetu na Mungu wetu, ndivyo Mungu wetu na Baba yetu wa rehema na rehema unavyohitaji kuishi katika mioyo yetu ambayo ndiyo madhabahu zako za Agano Jipya e Bwana. Raba zaiga raigatai. Baba tusaidie, Baba tusaidie na kutuwezesha kuweza kujua kukuweka ndani ya mioyo yetu ili uweze kutushindia kila aina ya mauti ambayo ni kweli imekuwa ikifanya vita nasi kwa haki e Bwana, na Baba imeharibu Sana maisha yetu, mfalme wa amani, e Bwana, imevuruga mfumo wa maisha yetu, Mungu wetu na Baba yetu wa rehema na rehema, Baba wa rehema na Baba wa rehema. Tazama mfumo wa kuzimu umevuruga familia zetu, e Bwana, umevuruga ndoa zetu, umevuruga watoto wetu, umevuruga kazi zetu, umevuruga biashara zetu, umevuruga uzao wetu, Mungu wetu, umevuruga mahusiano yetu katika familia, mahusiano ya mmoja baina ya mwingine, e Bwana Baba, kuzimu imekuwa na uhalali. Nasi Mungu tunatamani kukuweka uweze kukaa katika familia, uweze kukaa katika koo zetu, uweze kukaa katika miji yetu, uweze kukaa katika kazi ya biashara zetu, Mfalme. Nasi Bwana wetu na Mungu wetu, wewe wakaa wapi? Wakaa katika mioyo yetu ambayo ndiyo madhabahu yako. Tusaidie Mungu wetu na Baba yetu kukujengea madhabahu za kweli ndani yetu kwa neema na rehema, ili Baba uweze kukaa na kutushindia kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante kwa kuwa ni Bwana na wewe ni Mungu. Tunaomba neema yako endelee kutufunika kwa damu yako takatifu Yesu Kristo, tuendelee kukuona kwa utukufu wa jina lako Yesu na kwa damu yako Yesu. Asante kwa kipindi cha leo Mungu, tunakusihi kwa neema na rehema zako utupe tena kipindi cha kesho kwa utukufu wa jina lako Yesu. Endelea kufunika e Bwana, tenda kazi juu ya madhabahu yako hii na madhabahu yako nzima na yote Baba yanayoendelea, e Mungu, kwa ajili ya utukufu wako mahali hapa, ukaendelee kuyalinda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa msikilizaji wa redio Upendo.